Rajabu Mmeo Ramsey ameonyesha sura nzuri kabisa katika mahusiano, kwamba katika mahusiano usije hata siku moja ukakata tamaa. Kama unampenda mtu basi muonyeshe jinsi gani unavyompenda na kile kitu ambacho unakifikiria labda muonyeshe kwa matendo kwamba inawezekana. Sasa bana, hii imeweza kutokea kwa Ramsey na mke wake ambaye kwa sasa hivi wana mtoto ambaye kwa jina anaitwa Regina. So kikubwa zaidi ambacho nitakukumbusha kwamba Ramsey mpenzi wake wamependana, mpenzi wake alikuwa camp na yeye pia alikuwa huko Marekani. Sasa ameenda mara nyingi sana, yani kabisa, kama wewe ambao unanisikiliza kwa sasa hivi sidhani kama ungeweza kabisa kwenda kambini Nyarugusu karibuni mara tatu kutoka Marekani, mara tatu mara nne kutoka Marekani. Yani alikuwa anaenda kumwangalia karibuni kila mwaka kwenda kumwangalia mpenzi wake. Yani upendo mkubwa sana ambao alimuonyesha kiasi gani kwamba sidhani hata siku moja itakuja labda inaweza katokea mke wake huyo kuweza kuachana naye kwa upendo ambao Ramsey aliweza kumuonyesha mpenzi wake. So kwa siku tarehe 15 mwezi wa 4 mpenzi wake huyo au mke wake aliweza kuwasili nchini Marekani. Alikuwa ni furaha kubwa sana upande wake na hakujizuia kabisa. Aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha jinsi gani alivyomshukuru Mungu sana kwa ile ambalo Mwenyezi Mungu amemfanyia, kwamba amemwona mke wake na kwa sasa hivi anaishi na mke wake kwa pamoja kabisa, na kila ambacho alichokiamini kwamba ipo siku moja atakuja kuishi na mke wake basi kimetimilika. Aliandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivi: sijui niandike caption gani, maana siku ya leo nilisubiri sana, ila nilichoka kiukweli, hata caption zenyewe zili expire kwa kuona siku kama ya leo inashindwa kufika. Ila nasema shukuriwe Mungu kwa muujiza huu alionitendea mimi pamoja na familia yangu. Siku ya leo ni kubwa sana kwangu, hakika Kristo hashindwi na chochote. Anyway, karibu sana mke wangu pamoja na mwanangu. Kwanza kabisa natoa shukrani nyingi, maana umeniheshimisha, umenifanya kuwa maarufu hasa kwa jamii yetu ya Embondo. Pia kuwa kwenye umbali huu tuliokuwa nao umenifanya nifahamiane na wengi na kujifunza mengi. Ubarikiwe sana mke wangu kwa ushujaa wako, maana licha ya mimi mmeo kujituma juu yako, nafikiri hata na wewe ulijidhibiti na kujitambua. Pongezi sana kwa hilo. Leo tumeonyesha ulimwengu kuwa Mungu yupo ndani ya wale wenye upendo wa kweli na wenye kumwamini. Special thanks, nitakuwa mchoyo wa fadhila nikikosa kushukuru wote mliosababisha ndoa yangu kusimama na mpaka sasa kuwa pamoja. Hakika nawashukuru sana, hasa kwa hatua zangu zote za kwenda kuiangalia familia mliokuwa bega kwa bega na nyinyi. Sitoweza kuwataja wote, ila ndugu Saleh Andre Kigoma, Papa Kashindi, Ara Meme, Ara Merne, Patrick Akanda, Masha Bro Atala, Bofu Mwene, Uwezo Power, Brolo Ondo, Brother K, Panya, Justin Kalora, Wache Bro, Cancela, Spora, Nicholas Hasha, Mageuzi, Boda Boda, Daniel, Mr. Music, Champier, Bro George, Bofu Hussein. Ni wengi kweli kweli amewataja hapa ambao sikujuta sikukutana nao. Ukiona sijakuandika usielewe tofauti, hakika na wewe humo, na nakushukuru sana kwa ushirikiano wako pia. Wote niliwataja hapo ni marafiki ambao tulikuwa ndugu tayari. Nawashukuru sana familia zangu zote, baba mzazi Raymond pamoja na jamii yote ya Washibakela. Nawashukuru sana familia nzima ya ukweni kwangu, kwao na mke wangu. Nawashukuru sana wajomba zangu Wagezi. Nawashukuru sana wanakijiji wenzangu H A A A A D H H H 3 G1 F N D E M A O N O R R 1. Nawashukuru sana waimbaji wenzangu kwaya Umoja Ujumbe Nuru Roa Philadelphia, na pia nashukuru sana kanisa yangu mahali pa HAFMSC. Nashukuru uongozi mzima wa FMC kambini kwa kunipa huru wa kuhudumu pamoja na kwa muda wote huu wa safari zangu. So ameshukuru sana hao, na pia ni ujumbe ambao ameweza kumwandikia mke wake kutokana na hili ambalo amelikamilisha. Hasa baadhi ya watu hapa wamekuja kucomment. Kuna huyu hapa anaitwa Fred Alobo anasema congratulations. Kuna anaitwa Veronica Chakubuta anasema congratulations sana, yani umepambana sana tena sana, ubarikiwe kabisa. Kuna huyo official Sen anasema congratulations bro. Kuna huyo anaitwa Queen Penina anasema so happy for you. Kuna huyo anaitwa Baby Jenny anasema congratulations kaka Rajabu, may God be the glory. Kuna anaitwa Jenny Limi anasema hongera sana kweli. Kuna anaitwa Paulina anasema jamani hakuna raha kama hiyo, wallahi welcome wife jamani. Kuna anaitwa Vincent anasema wow wonderful glory adie. Kuna anaitwa Rebecca anasema wow finally Mungu ni mwema sana kwenu, walindie ndoa yenu daima.
Kunaitwa Vampires anasema ongera sana my brother kwa kuona shemu ndani ya USA. Kunaitwa Belk John anasema vipi mke amefika, ongera sana. Kunaitwa Shaban Kuntenke anasema ongera sana kwa kushinda majaribu ya ulimwengu. Kunaitwa Chris Belfapapa anasema kiukweli hatua ulioifanya sio ya mza kaka mkubwa Rajabu. Nimekubali mwanaume ni vitendo sio maneno mengi bro. Rajabu wewe ni mfano wa kuigwa. Niwatakieni maisha mazuri kwenye ndoa yenu pamoja na dada Furaha Rajab. Oh, anyway, so huo ni ujumbe ambao mashabiki pia watu ambao wanamfuatilia Rajabu Mmeo Ramsey kwamba wamefurahi sana, wanafurahi sana na wanatamani wakae maisha fulani ambayo ni mazuri sana. Wana maoni gani kuhusiana na haya? Basi weka kwenye comment section, pia usikose kusubscribe kupata taarifa zaidi.